Marehemu Ruge, naona na picha yake hapa.
Ruge yupo hapo.
Ruge Mutahaba. Mtu mwingine muhimu sana kwenye maisha yangu. Nimetoka kwa mjomba wangu Muhsin Amir, afisa ambaye alikuwa anaweza kakaa hivi akanifundisha, akaniambia ukipewa timu, alikuwa anaanza kunifundisha ualimu. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu anahamahama. Yaani wazazi wakihama na kwa hiyo sasa mpira una mambo mengi sana.
Na yeye unaama.
Ni lazima ujue. Kwa hiyo niliendelea kufanya maboresho ya kipindi. Vipindi, vipindi, vipindi.
Hapo ulikuwa unachambua ama unaendesha kipindi?
Naendesha kipindi na ninafanya pia analysis. Can you imagine? Naendesha vipindi na ninafanya analysis. Kwa hiyo kukawa ni talk show zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na uwezo wa kufanya kufanya moderation ya show, yani kumoderate kama ulivyo hapo sasa hivi, na nikawa naweza kufanya analysis.
Ndio.
Baadaye tukaja kwa kuna mabadiliko, kilikuwa kinaitwa michezo, kilikuwa kinaitwa michezo na burudani.
Michezo na burudani.
Those days. Marehemu Ruge sasa ambia maestro, inabidi ufanye juu chini, fanya renovation ya hii show.
Ndio.
Fanya renovation ya hii show, hakikisha hii show ibadilike. Nikatoka mimi nikaenda Arusha, it was likizo yangu.
Ndio.
Nikaenda huko nikakaa muda mwingi hotelini, nakaa na nifanye nini? Nifanye nini? Rafiki zangu fulani pale watu wa mpira sana, wanaangalia football sana, watu wa Somali pale. Kwa hiyo tukawa tuko katika maisha ya kupeana, kubadilishana mawazo. And that's where the word Sports Extra coming from.
Au mkiwa tu mna
Nikiwa Arusha na brainstorm na niki. Kwa hiyo nilivyokuja nikasema hichi kipindi, nika represent mtazamo wangu, mapendekezo yangu kipindi kiwe.
Mapendekezo.
Kwa sababu tayari marehemu Ruge aliniambia fanya uwezavyo kipindi kibadilike.
Kipindi kibadilike.
That's where Sports Extra started. So it was my name. Nikafika pale nikasema itakuwa Sports Extra, nikafanya kila kilicho unachokiona kipindi hichi nikafanya. Nikapeleka mapendekezo, ikapita, tukaendelea. Kwa hiyo show ikaendelea kuwa kubwa, ndo tukaanza kuja vijana, mchukua huyu, nikamleta huyu, mleta huyu, nikamleta huyu.
Uliwaleta wakina nani pale?
Kwanza alikuja Luambano, Alex mdogo wangu. Oh, he is my friend, unajua ni mdogo wangu, alafu alikuwa ni mtu mmoja very smart. Very smart kwa sababu ni msikivu, alikuwa anasikiza sana. Ukimwambia kitu na hivyo na ni msikivu sana. Nilikuwa na kina kuna wengine niliwakuta lakini walikuwa bado hawako hivyo. Cyprian Musiba was there.
Ndio.
Na mtu mmoja anaitwa Gwamaka Mwankota, yuko Mbeya sasa hivi nadhani.
Ndio.
Kwa hiyo wakaja, tukawa tunafanya nao, tupambana nao, tunafanya. Baadaye mimi nikaja kuwa mkuu wa kitengo pale.
Okay.
Kakaa, kwa nimekuwa mkuu wa kitengo almost miaka 8 pale.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule kwa kuna mashindano ya NSSF. Kwa hiyo na pia mimi nikawa, kwa sababu bado mpira ulikuwa upo kuna damu na naweza nikacheza, umri bado naweza nikakimbia kimbia. Tukaunda timu yetu kubwa tu pale. Na marehemu Ruge alikuwa anapenda sana football. Unajua kuna kipindi tulikuwa tunasafiri. Mnaweza kwenda kuangalia mechi za Simba sijui mkoani wapi. Na nisiseme uongo, mimi nimesafiri sana kwenye hizi timu za taifa nikiwa kwenye media. Nikiwa Clouds. Clouds imenipa support kubwa wakati huo nikisafiri sehemu mbalimbali, tiketi sijui nini, malazi, kwenda kufanya reporting ya mechi. Hiyo national team, hiyo kwenye level ya club. Na bahati nzuri pia hata club, kwa mfano Simba walikuwa wananifuata sana. Twende maestro hivyo. Kwa hiyo ofisi inanipa support, singe hivyo bana, twende twende ukaangalia, kwa sababu watu wanakufuata kulingana na kazi yako jinsi unafanya.
Ni kazi yako ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa naenda. In those days bado pia ukifika sehemu kumbe unajua kulikuwa kuna hizi wanasema bahasha,
Bahasha ndio hiyo.
Mimi nilikuwaga sijui kama kuna bahasha.
Hii bahasha ambayo watu wanapewa hii, leo imetamalaki sana neno bahasha.
Sijui unapewa bana. Yaani unapewa kumbe ziko, lakini watu unajua wanatoa kama bana okay hivyo umekuja na nini, lakini mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikishamaliza nani baada ya press conference, mimi huwa naondoka zangu. Nikaja kumbe ipo. Na mimi nikwambie, mtu Ambaye aliwahi kunipa pesa baada ya kufanya kipindi naye alikuwa ni mheshimiwa waziri kwa sasa, Damas Ndumbaro.
Waziri Huyu Damas, huyu waziri.
Unajua nini ilitokea? Kuna kipindi cha mchana kinaitwa, kwa sababu nacho baada ya kubadilisha michezo na burudani ikawa Sports Extra, nilibadilisha pia na kipindi cha Jumapili cha weekend kilikuwa kinaitwa Sports Roundup. Na nadhani mpaka leo bado kipo pia.
Ipo mpaka leo.
Kwa hiyo ile jina nilifanya mimi. Alikuja, nilimwalika kwenye kile kipindi. Na akatoka mbele ya marehemu Ruge akasema, sijawahi kufanya kipindi kizuri nikapata, nikaulizwa maswali, nikajibu, nikatenga kipindi mpaka mimi mwenyewe naulizwa naona raha kama leo. Asante sana maestro, akanipa $300.
Alikupa $300. Pale ndio ukajua utamu wa bahasha.
Sasa lakini kanipa kwa kunipongeza. Hongera sana. Fanya kazi, unafanya kitu kizuri sana.
Hiyo bahasha ilikuwa imenona mzee. Dola 300 si mchezo.
Of course, tena unajua chini mtu anakupa, nakumbuka. It was nice kiukweli. Sijawahi kufanya. Na one of the biggest interviews ambayo nilifanya nadhani ile, na niliwahi kufanya interview na Kassim Mohamed Dewji wakati yuko ndani ya uongozi wa Simba kama katibu mkuu. One of the best interviews ambazo nazikumbuka. Kwa hiyo kuna mashindano ya NSSF Cup na nini. Watu wanakuja. Ndio pale tukachukua baadhi ya vijana. Unaleta vijana, inabidi wasikike, ukishasikika ili wapate nafasi ya kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo miongoni mwao tuliwachukua vijana pale, nikawaleta pale, unawaelekeza, alikuwa ni huyu Shafii.
Hapo ndo ulipomleta Shafi.
Shafii alikuwa anakuja kucheza kwenye timu yetu, aliletwa na mtu mmoja anaitwa Mustafa Ajmi, ni shemeji yake na Joseph.
Okay.
Bana, kuna mtoto bana yuko IFM hapa anaweza kucheza bana kwenye timu yetu. Akanamleta pale nani. Sasa kwa sababu mimi nikaona hapa kuna mizengo inakuja, hawa sio wafanya kazi, hao nini, lazima kuna nini, mimi nikasema hapana. Nikaanza kuwachukua wale kuwaleta katika radio ili waonekane ni
Wafanya, okay, wasikike.
wasikike.
Na ili iwe ni rahisi kuwatetea kama.
Iwe rahisi. So it was there. That way safari yake ilianzia hapo nadhani huyu kijana Shafii.
Tuseme Shafi ametoka kwenye mikono yako.
Yes, of course, hata yeye ukimuuliza anajua. He know it, he know it.
Lakini nasikia mzungumzi mwaka wa 7-8 sasa wewe na Shafi kabisa.
Doesn't matter. That's life, inatokea. There's obstacles in life, iko inatokea. So everybody now believe what he believe.
Lakini ni kweli mzungumzi.
So yeah, we are not in good terms, of course, kwa sababu ambazo nafahamu mimi na kwa sababu anafahamu yeye. That's where niliamua kuondoka Clouds. Na niliondoka kwa sababu kutengeneza harmony.
Alikuwa chanzo cha wewe kutoka Clouds.
Ndio maana nikasema obstacles ni nyingi sana. Sasa hivi it's not a time to blame someone ambaye alikusudia kusababishia. Fulani alikusababishia, oh, huyu alikusababishia. So hata kama alikusababishia, so what? Sio?
Haukuwa tayari kutoka Clouds tuseme kwa muda uliokuwa umeshakaa pale.
Everybody possible kwa sababu nilikuwa na experience ya hali ya juu sana, one of the person ambao nadhani, kwa sababu ukizungumzia watu ambao tulikuwa tuko kwenye asema platform kubwa. Kwanza ilikuwa ni media kubwa sana, CMG media kubwa. Among watu walikuwepo, tulikuwa tunajua tulikuwa na watu wakubwa wazito, na marehemu Amina Chifupa. Ukiangalia kuanzia mtiririko wa vipindi vya asubuhi kuanzia kina Fina Mango, Masud Kipanya, ML Chris, ukija mpaka kwa Amina na kipindi chake cha leo tena, ukashuka mpaka mchana kwenye Dr. Beat, ukashuka mpaka chini kwenye kipindi ambacho alikuwa anafanya Bobby, kumeona bana, mpaka jioni kwenye Bambata, kwenda kwenye Sports Extra Eish. Alafu ukiangalia hizo personalities you are saying there, unajua eneo lile ulikuwa ukiingia lazima uingie huku unakimbia, kwa sababu kila mmoja alikuwa yuko na kichwa. It's a place ambayo unaweza ukakaa katika mkakaa presenters lounge na mabosi, mkaongea vitu vingi, mkazungumza, wakazungumza matusi, wakazungumza sijui nini. Ni kwa sababu wametengeneza mazingira So the idea ya baadhi ya matukio nini, unajua kuna vitu ambavyo vinahusiana na matukio katika radio. And that's why those days ukisema bwana, CMG wametangaza tutaenda kupanda mawe yataota, people believe it because tuko tuna nguvu ya ushawishi wa kufanya mambo makubwa. So creativity wapo kina Gerard Hando those days, unajua kina DJ Venture, marehemu Steve B, produce, yani wale big big producers kina Boogie Master, Venture Boogie walikuwa ma producer wakubwa pale. So you can see kina Terence Mwakalukwa kwa kipindi cha usiku, moja kati ya vipindi bora kabisa usiku vya usiku. And those days upinzani ulikuwa ni mkubwa sana between CMG na IPP Media. Kwa hiyo that's where nadhani ushindani wa media ulianza. Moja kati ya maneno makubwa ambayo anasemaga Joseph, unasema nataka media yangu ilipe mishahara mikubwa kuliko media yote Tanzania. Those days unajua unaweza kufanya kazi. Unajua sisi tumeanza kufanya kazi za kuingiza voice over. Miaka mingi. Unaingiza voice over, pesa ya mshahara unaiangalia tu. Yaani saa nyingine hata hujui imeingia saa ngapi. So una survive hizi mechi, pesa za kuingiza matangazo, sisi tuko tunatumika sana. Na watu, kuna watu kazi yao kuandika script tu. Mtu kama Gerard anaweza kuandikia script ya hatari na ikampa pesa. And those days pesa zilikuwa makampuni yapo yanawafuata. So nadhani personalities zilikuwa ni kubwa sana. Hakuna mtu alikuwa anasubiri kutafuta followers zaidi ya kazi yake kwenye industry. Sio, umeelewa vizuri? Mpaka uweke, wanasema uweke, si nini, nitumie neno gani? Uweke kitu gani ambacho kinaweza kikawashtua watu. Kibaya ni kitu ambacho kitafuatwa sasa. Unajua ukiposti kitu kibaya, controversy kibaya ngumu, ndio iende. Those days sisi tulipata huo maarufu kwa sababu ya kazi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima kwanza ujitune. Unaingia kwenye kipindi ujitune. That's where I started the style ya analysis, analytical show kwenye sports show. Baada ya nusu saa tukasogeza 1 hour. Na unasogeza kwa sababu kama ulikuwa na sponsorship ya makampuni moja ya simu ambayo wakati huo inang'ang'ania kipindi, inabidi sasa uwe usikose hizi pesa za makampuni mengine haya ya simu. Kwa hiyo ikaanza ukaingia style ya block, hilo block, ikaja kitu kinaitwa RCS, watu wakaanza. Kwa hiyo kipindi kimoja unaweza kukikata hata mara mara tatu, mara nne.
Mara tatu, mara nne.
Kwa hiyo unaweza ukampata Tigo na ukampata Vodacom humo, ukampata Airtel humo. Sio zamani Airtel anang'ang'ania kipindi chako muda wote.
Muda wote.
Yani anang'ang'ania, anang'ang'ania. No, no. Kwa hiyo kwenye dunia ilivyokuja kubadilika ikaja hivyo. So where umaarufu ulitoka? Kwa sababu watu walikuwa maturity iko juu, watu walikuwa na creativity ilikuwa kubwa. Sio yeye peke yake. Mmoja kati ya watu wengine ambao mimi nilikuwa nawaita sana kwenye kipindi alikuwa ni Ali
Ali Mayai.
Mayai. Ali ni mdogo wangu. Mimi wakati nacheza pia, wakati Tabora mimi mkubwa alishacheza, yeye bado mdogo mdogo anacheza timu. Rufita, Mahakama, baadaye akaenda CDA, Yanga, lakini alikuwa na vision kubwa sana. Kwa hiyo Ali nikamwambia njoo njoo, namwambia njoo usiache kuja, anakuja kwenye kipindi cha Jumapili.
Kwenye show.
Edo Kumwembe. Yes, of course, nikawa na njoni nakuja njoo. Kwa hiyo mimi nikawa nawaita na njoni tufanye, na mimi na host na host. Si unapata picha hapo, nikawa na host pale na nini. So this analytical show, sio unaona unanielewa?
Nakuelewa.
Mambo ya uchambuzi sio na nini. Naweza nikasema I'm a founder.
Wa show sasa zamani watu walikuwa yes.
Mimi yani style ya show, mabadiliko ya show kwamba show inakwenda kuwa analytical.
Hongera sana kaka.
Asante sana. Lakini possible wanaokuwa zamani wanafahamu. Na zamani unajua nilikuwa nikifika idara habari maelezo, unajua watu wanasemaje? Hao. Huyu ni commentator. Sio presenter wewe, sio? Unaona kuna presenter na commentator, huyu commentator ni mtu wa, kwa sababu nafanya sana analysis. Lakini the more dunia ilivyoendelea, watu wakaanza kuja kwenye mlengo wangu ule ule. Vipindi vikaanza kuongezwa muda.
Watu wakaanza kuchambua.
Kaanza kuchambua.
Na ndio dunia ilipo mpaka leo.
Hivyo ndio dunia ilipo mpaka leo. Lakini ukisema leo Maestro, nani anakujua mpaka useme kama hivi.
Ah, okay.
Wachache wanaweza kunijua na ni siri kubwa, unajua mpaka leo kuwepo katika industry kama hivi ukaendelea kuwepo ni it's a honor kiukweli, ni afu ni faraja. Umenielewa eh? Ukiacha hiyo miaka 14 ya Clouds ambayo sitaki kuzungumza vitu vingi sana. Then siku nimetenda resignation niliongea na Joseph Kusaga. That's almost 45 minutes.
Lakini Maestro, kabla hujaandika barua ya kabla huja resign pale, taarifa nilizonazo ni kwamba kulikuwa kunahitajika mabadiliko.
Yeah. Resignation. Ulizonazo wewe?
Mabadiliko ya kawaida ya kiutendaji kwamba sasa Maestro ameshakaa na kuna wadogo zake wako hapa kina Shafi sasa wanapewa vyeo sasa.
Ndio.
Shafi anakuwa bosi wa kipindi sasa. Nasikia wewe hukutaka yale mabadiliko kabisa.
Look. That's here says. Mimi si niko hapa.
Na ndio maana niko na wewe sasa.
Mimi si niko hapa. Not the way labda ulipokea. Not the way mtu mwingine yote anaweza kuwa alipokea. Kwenye dunia sasa hakuna hata hiyo ambayo nilikuwepo mpaka nakwenda. I knew kuna wakati wa mabadiliko.
Ndio.
Remember. This nafasi za watu wachache kwenye, yani unapewa nafasi ya kuongoza watu. Hata wewe unaweza kuongoza watu wangapi? 10, 5, 6, hawafiki 10. Sawa?
Ndio.
Is it honoraria kwa wewe kuongoza watu 10, 15? Ikamsababisha mtu mwingine achukie? Can't be like that because wakati mabadiliko yanatokea kwenye taasisi na alileta mabadiliko Mwalimu Ruge, and before, kama watu hawajui, he talked to me
Ruge alizungumza na wewe.
before he talked to me. Sijawahi kusema kumwambia mtu mwingine yoyote zaidi ya mke wangu ambaye anajua. Sio, unajua? Wakati mabadiliko yanatokea, mimi nimegombea uongozi Simba.
Ndio.
Nafikiri unakumbuka. Na tayari nishakuwa kiongozi wa Simba.
Ushakuwa kiongozi.
So there was a conflict of
interest.
Sio, unaelewa vizuri yani? Pamoja na hivyo, baada ya mabadiliko, Shafi akapewa nafasi ya kuwa mkuu wa kitengo cha sports, akaja Shebe akapewa nafasi ya kuwa mkuu wa kitengo cha news chote. Mimi nikabaki, nani yangu ikaandikwa senior sports presenter. That's where I, si unaelewa maana yake?
Senior presenter.
Senior sports presenter. Hata hivyo vitu vingi vilikuwa vinakuja, mambo ya editing na nini, nilikuwa napewa nije nifanye editing mimi.
Kama senior.
Na watu walikuwa wanakuja pale.
Sasa shida ilianzia wapi?
I think and maybe it's that kwamba kulikuwa kuna kwamba hebu acha na sisi tu tumuoneshe. Kulikuwa kuna kutunishana misuli. So how can you tunisha msuli kwa mtu aliyokufundisha, aliyokuelekeza na kila kitu? How?
Kila mmoja sasa alianza kuwa mkubwa pale.
That's the biggest problem. That's where the problem started. Ukikaa siku moja na kioski ya pili yake unakumba, anakuita boss kama pia baba, vipi kuna nini huko ndani? Mbona amekuja fulani anasema hivi na hivi? Ndio anaposema yeye. Basi inabidi ubaki unacheka tu, unasema mbona unacheka? Anambia, sasa nitasemaje na wenyewe wamekuja kusema hivyo. Anayekuja ndani anasikia, unajua wenyewe wamesema huko juu kama mtu hawezi anaweza kuondoka tu. Tumefika huko. Tumefika huko. Let me tell you something ambacho inawezekana wengi wanaweza kuwa hawakijui. There was a big, big meeting ambayo iliwahi kuitishwa pale na marehemu. That meeting was, nadhani ilitengenezwa kwa sababu ya kumshambulia fulani. Before ndogo wangu, dada yangu Joyce Shebe alikuwepo pale pia naye kabla hajaondoka. Alikuwepo alafu akaondoka, hakuongezewa mkataba. Kuondoka kwake alisema ni mimi ndio nimemuondoa.
Joyce alivyoondoka akasema wewe ndio umemuondoa.
Alimwambia nani unajua? Alimwambia husband wake. He was a big friend to me, former husband wake. Na tulikutana msikitini, akaniambia, da wife kaniambia bana, nikamwambia mimi ni HR. Kumbe kwenye mazingira kuambia bwana vipi tunataka tupunguze watu, mimi sikuwahi kupeleka hata recommendation. Siko unanielewa vizuri. So aliondoka. Alivyoondoka mtu wa kwanza nadhani kuondoka pia baadaye kuondoka baadaye akaenda, nadhani nakumbuka mshikaji wangu Njogopa Nadhani akafanya maarifa, akaongea na Deo kama sikosei, Ruyunga, akaambia bana Joyce na nini, Joyce ikabidi aende Radio 1.
George.
Kwa wakati anaenda Radio 1 huko akawa anasoma.
Mm.
Baadaye akaja kurudi pale. Sio umeelewa? So jiulize mtu ambaye ametoka anawaza kama wewe sababu, alafu narudi anapewa nafasi.
Ndio umesababisha yeye kuondoka.
Nini kitatokea? So from there, kwanza sikuwa na wasiwasi kwa sababu you know what niliwaza nini? Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba. Wanachama wa Simba Tanzania wanaweza kuwa ngapi? Si inaweza kuwa nusu ya Watanzania. Si unanielewa hapo?
Ni wengi.
Ni wengi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya club. Kwa hiyo ni kiongozi wa Simba. Also ni chairman of technical committee ya club. Na unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo inaongoza klabu kubwa. Fanya comparison kuongoza hii club kubwa na kuongoza idadi ya watu 10 kwenye kitengo cha. That's why sikuwa na nani?
Na wasiwasi.
Na wasiwasi. So there was a big meeting, nikaja pale na nini, wakati Joyce amerudi pale. One of the reason kwamba mimi sijui namshawishi nani, na washawishi vijana, sijui walikuja watu wengi vijana wakati huo. Kikao kikubwa. Nashawishi bwana, sijui uongozi uonekane mbaya. Wakati mimi niko mbali, unajua, nafanya mambo ya klabu huko, narudi nafanya kazi zangu hapo, naondoka zangu. Nikaonekana kama sina ushirikiano. Ha, hupi tena? Kama kazi nafanya kama kawaida. Na kazi zingine zao tunazifanya. Kwa hiyo kilichotokea, kikao kile kilikuwa kikubwa sana. Kaongea, kanyamaza kimya. Marehemu Ruge was very smart, akaniambia, okay, maestro, hebu sasa zamu yako. Nikamwambia utaniwia radhi kwa haya nitakayosema leo. First, hivi mimi na wewe ni marafiki. Na ndio maana unaweza kuona wanasikia nakuita Ruge. Na wote wamekuja kuita bosi Ruge. Mimi nakuita Ruge. Though ni bosi wangu kwa sababu ushatufundisha mambo mengine, watu itana bosi wewe ulikuwa hutaki. Kwa hiyo tulikuwa washikaji. Tunasafiri pamoja, tunakwenda kuangalia mechi pamoja, tunaondoka pamoja. Hivyo tunajuana vizuri. Kwa hiyo ni mambo yote ya kidunia. Sawa si sawa? Unaona haya yalokuja hapa? Yaani ungeniita hapa kuzungumza, ungeniita ofisini kwako, haya tusingezungumza hapa. Lakini ngoja tuyazungumze. Nikamwambia leo mwambie huyu.
Unamwambia
Mwambie Shebe kwamba mwambie ni nani aliyemuondoa hapa wakati anaondoka. Maana unajua marehemu Odhiambo na nini nini, hapa tulikuwa tuna I mean, no tell. Kwa sababu aliwahi kumwambia mumeo kama mimi ndiye ni mimi.
Toa kazini.
But I'm saying this, yameshapita, kila mmoja tutabaki. Kwa sababu na Joyce, we are friends, tutazungumza. Namuona kama mdogo wangu, we are talking. Hata tukutana leo, Ibra, mambo vipi? Tutazungumza vizuri. Wako watu waliokuwa nje maskini ya kazi muda mrefu. Kuna watu walikuwa watakiwa hata kusikika kwenye kuanzia kipindi cha asubuhi mpaka jioni. Nikamuuliza hivi, hapa kuna watu walikuwa watakiwa hata kusikika, lakini mimi nilikuwa nang'ania hewani. Leo mngewapa uongozi? Akasema hapana. Nani aliyong'ang'ania? Ni wewe. Sasa mimi nakuwa na chuki kiasi gani?
Na kweli kuna watu walikuwa hawatakiwi kusikika.
And of course, and I know. Ni mimi ndio nilikuwa nang'ang'ania.
Mfano wako
Siwezi kusema. Wewe ishie hivyo. Maana umeuliza maswali mengi sana huko juu. Nikasema no, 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 no. Kipindi fulani mdogo wangu Alex, wana watu wanapunguza wewe kwa nyumbani. Nikamwambia
huyu Alex Luambano.
nikasema no, nikasema hapana. Nikauliza siku hiyo, nikamwambia, halo, siku alomrudisha huyu nani? Wewe. Bado na ugomvi na mtu hapana. Nikamwambia lakini mimi kwenye maisha yangu Ruge, Hebu sema Mungu amweke sehemu inayostahili huku. Leo nimemkumbuka sana, umenikumbusha vitu vingi sana. Akaniuliza, nikamwambia hebu niambie lini nikufanyie recommendation wakati nikiwa mkuu wa kitengo hichi. Akaniambia la hasha. Nikamwambia lakini mimi nilikwenda pale kuliko of nyuma ilikuwa na ofisi ya HR. Akaniambia recommendation ambazo zimetokea, miongoni mwa recommendation kuondoa kutoka na Kaminjo kina Njogopa na nini. Akaniambia zimetoka wapi recommendation?
Zilitoka wapi?
Zilitoka kwa wakuu wa vitengo waliokuwa wamepewa nafasi.
Ambao ni kina nani?
I don't, wakuu wa vitengo waliokuwepo wakati wa baada. So I don't want to say. So recommendation is there. Tena yule bwana nakumbuka mtu mmoja ni marehemu pia anaitwa Mzee Changamike, Mungu pia amweke sehemu inayostahili. Kaniambia angalia huyu kaja kusema moja mbili tatu na kuna recommendations za kuondoa watu hapa. Nikayacha kama alivyo. Unajua sometimes unajua vitu vinapita, eh? Dunia inapita na vitu vinapita, hiyo ni platform. Lakini ukimuona mwanadamu ameendelea kuchukia kitu, kakichukia kitu, basi unajua kulikuwa kuna zaidi ya kile kitu.
Really?
Yes. Usimuone mwanadamu. Unajua wanadamu wanakaa na kusamehe. Yanatokea matatizo na nini na nini, wanakaa na kusamehe, wanasameheana. Ila ukimuona mwanadamu bado ameweka kitu moyoni, yani tambua kulikuwa kuna uzito na jambo kubwa sana baya. Sometimes kuna mazingira namna kama hii ambapo labda watu wanatufuatilia tunapozungumza hapa kupitia Kishamba Media, inawezekana ikawa sio kitu rahisi kuweza ukawa anazungumza moja kwa moja, but nakupa the idea, the scenario jinsi ilivyokuwa, kwa sababu umeniambia uchunguzi wako ulichokifanya na nini, it was that.
Sahihi.
But I'm telling you, mimi ni Muislamu, sio Muislamu wa kupaka. Unajua Muislamu wa kupaka?
Wa juu juu.
Mimi nimetoka kwenye nyumba ya dini, nimesoma. Sio kwamba nilisoma Quran tu peke yake nikajua Quran. Uislamu una vitu vingi. Nilisoma fiqhi, nilisoma saira, nilisoma lugha, nikasoma tajwid. Sio, umeelewa? So unaujua huo ni Uislamu. So namjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachokisema hapa, ninachokisema ni cha yakini, cha kweli. Labda ningeondoka duniani leo nisingeweza kuwa nasema kama nisingeweza kukwambia vitu kama hivi. Lakini somebody ambaye anaweza kuwa anajua ni my wife, atakuwa anafahamu kwa sababu tutakaa tunazungumza.
Na
Bwana kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, kwani mbona hivi, mbona nimesikia hivi? Ah, okay, kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
ulishasamehe hayo yaliyotokea
Yako ambayo nilisamehe na yako ambayo sikusamehe.
mpaka leo?
Yes.
Na huwezi kusamehe.
Na ninayo haki ya kufanya hivyo.
Mojawapo ya ambacho hujakisamehe
Ah, no, najua mwenyewe.
unafahamu mwenyewe.
Nafahamu mwenyewe. Si umeniuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo elewa hivyo.
Lakini kuna dada moja alinipigia simu akaniambia kuna siku unakula. Wewe Ibrahim Masoud Maestro unakula. Unamaliza unataka ulipe, unaambiwa no, chakula chako kimesha, mtu amekulipia. Ukauliza nani?
Dada akakwambia huyo.
Nani amekulipia? Akakwambia bwana Shafi yuko pale amekulipia. Nasikia ukapiga meza na kutukana tusi kubwa, ukaondoka, ukaslipa, ukutaka kulipiwa kabisa. Ni kweli?
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Nimeishiwa maneno. Kwa nini?
Tutakuwa tunarudi nyuma.
Tutakuwa tunarudi nyuma. Maji umekunywa tayari nadhani.
Yes, maji nakunywa, hamna shida.
Tuseme ulivyoondoka Clouds kidogo kuna vitu vyako vilivurugika sana kwenye maisha.
No.
Mambo ya kuvurugika eh?
No.
Lakini kuna kitu ulihisi kama umepoteza.
Familia.
Kivipi?
Yeah, that was my biggest family. Nikwambie, kuna neno moja lilisema Joseph, my brother Joe. Unajua aliniambiaje? Wakati naandika namkabidhi barua. Ananiambia unajua maestro, hapo unajua una jasho lako wewe. Achana hii kitu, unajua ni mdogo wangu. Nikamwambia yes.
Nakubali. Unaona hilo neno? Unaona hilo neno? He is my brother. I'm telling you, he is my brother. But the second day after barua nilipata wito mara mbili. Before rafiki yangu Maulid alikuwa
Maulid Kitenge.
anaondoka IPP Media, akanipigia simu, "Ali, vipi bana? Mimi bana naamua kuondoka bana, kuna moja mbili tatu, sasa naona kuna eneo limekuja bana lingine kubwa, nataka nibadilishe, unafikiriaje?" Nikamwambia, "Oh, that's good." Nikamwambia, "Angalia life yako before na jina lako lilokuwepo na kazi unafanya now, unahitaji zaidi ya kile ambacho unakitaka. You have family, you have everything." Kweli Maalim? Nikamwambia kweli, kwa sababu tulikuwa tunakutana kwenye timu yetu ya waandishi wa habari na mimi nilikuwa nafundisha ile timu ya waandishi wa habari muda mrefu, nifundishe timu ya waandishi wa habari TASWA. Basi akasema sawa Maalim, akaondoka. Lakini bado pia naye akaniambia, "Maalim, sasa mimi naondoka, we vipi?" Nikamwambia soon, acha na mimi naweza nikatoa maamuzi yangu, inawezekana nikatoka, lakini acha kwanza nione mwelekeo uko vipi. Akaniambia sawa, ukitoka Maalim utaniambie. Kwa wakati natoka Maulid alikuwa anajua. So with immediate effect Maulid akazungumza na my friend, rafiki yangu Dennis Sebo. Nadhani unamjua Sebo, bosi wangu, corporation director, kazi mkuu wa marketing.
Ndio.
Akazungumza naye, akazungumza na mtu mmoja Geoffrey Ndaula, mtu wa pili kwenye madaraka baada ya mkurugenzi Francis Caesar Ajay. Tukakaa meza moja kuzungumza. And that day nadhani nakumbuka nilipata simu pia nyingine, siku ambayo nakwenda kuongea na panel ya EFM. Nikapata simu ya rafiki yangu mwingine Patrick Kaemere, akaniambia, "Please, najua unaenda wapi, but consider our offer" na nini hivi. Nikamwambia, "Patrick, hamna shida." And I believe offer ile kama ingekuwepo ya ambayo Patrick ananiambia ingeweza kuwa nzuri zaidi, kwa sababu hawa wana pia hivyo walikuwa na hamu. Sisi muda mrefu tumekuwa tuchukue watu tena huko, lakini naona sasa tunaweza tukachukua nani, nasikia umeondoka mwenyewe, kwa hiyo please consider our offer. Nikasema fine Patrick, he is my friend. Unajua Patrick pia ni rafiki yangu sana sana, kwa sababu tumetembea tembea naye sana sehemu mbalimbali.
Ndio.
Unajua Patrick ndo alimuiba Mafisango kumpeleka Azam wakati mimi nikiwa kiongozi wa Simba.
Najua.
Mimi naongea na Mafisango afu yeye. So tukakaa chini tukazungumza. Mkataba wa kwanza ulikuwa ni mwaka mmoja. Mbaya zaidi, mbaya wakati inaanza Sports HQ before, kwa sababu mimi na Kitenge ndo tumeanzisha Sports HQ.
Zaidi.
The plan, mpango mkakati, na mtu mmoja ambaye alikuja, alikuwa ni kama creative manager wakati huo kwa muda, rafiki yangu mdogo wangu Ruben Ndege Nchakali, nadhani unamjua Nchakali.
Namjua vizuri.
Hiyo story, na nikasema unakumbuka maestro, hichi kipindi tunataka kuanzisha pale, maana naye alikuwa ameondoka Clouds wakati huo. Sasa hivi amerudi, najua Clouds, nadhani unafahamu hivyo. Kwa hiyo tukazungumza, tukatengeneza, akaniambia kati ya majina unaona vipi itakuwa, nikamwambia Sports HQ inafaa. Akasema ah, okay, so the plan iko hivi na hivi, tulikuwa tunapanga plan. Baada ya pale akaniachia mimi. Kwa hiyo nilikuwa nashinda boardroom mwezi mzima. Tengine hivi nafanya hivi, anakuja program manager wetu Sebo, nani Dizo, vipi bro, vipi kaka, mnaendelea vizuri, unaendelea vizuri? Naambia yeye naendelea vizuri. Katikati hapo wakati jingo zinapigwa, ulitoka waraka mmoja kutoka Jamii Forum nakumbuka. Ah, nani atasikiza kipindi cha michezo asubuhi? Hicho kipindi huyo, the idea ametoa ni huyo maestro ambaye amevikimbia vitoto pale Clouds. It was bad. Pigo kubwa, unajua maneno eh? And those days kitu kitoka Jamii Forum, unajua, nadhani unajua kinakuwaje. But mimi sikupanic. Kasema okay, let's see.
Nadhani nakumbuka after 3 months kile kipindi kilikuwa tayari kishajiuza. Yani Sports HQ ishajiuza after 3 months. So I remember after 3 months ikaja miezi 6, ilikuwa kipindi cha moto sana. Mwaka wakati nadhani mkataba unakaribia kuisha kwangu, maana nilipewa mkataba mwaka Baadaye nikaja kupata mkataba wa miaka 2 mingine.
mmoja.
Yaani mkataba hujaisha nikapewa mkataba nakumbuka na EFM tena. Wakati naendelea kufanya kazi, mimi naishi na wakati nikiwa Clouds, nimewahi kuitwa kufanya interview ya Bonga Boli Nairobi.
Ndio.
Nadhani unaifahamu ile Bonga Boli. Na we have rafiki yetu Bonga Boli tulimuita kwa sababu yeye alishinda kule.
Ndio.
Tulikwenda mimi, Dauda nadhani na Kitenge. Sasa kumbe ile Bonga Boli ilikuwa inatafuta watu wa Nairobi, wa Kenya wenyewe kwa ajili ya ligi yao kupitia Super Sports.
Wa Nairobi.
Lakini akatuambia hapa inakuja kitu kingine, msijali. Tukarudi. Mimi nilikuwa nakaa nyumba compound moja na Barbara Kamboge, nadhani unamjua Barbara. Mkuu wa maudhui ya Maisha Magic.
Ndio.
Bongo. Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye kila siku, akaniambia bwana, kuna deal moja, kuna issue hii, kuna issue hii, na issue hii. Siku ya siku nikapata pia nafasi ya kwenda kwenye interview. Sio, unanielewa vizuri hapo, kwa sababu Barbara na Robert nani Ronald tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tulikuwa tukiwa EFM, na aliwahi kuniambia bana, kuna kitu kikubwa kinakuja, no worries. Baada ya safari kutoka safari ya Nairobi, akaniambia bana, kitu kingine kinakuja, sio na wasiwasi, taitwa tu. Kwa hiyo nadhani issue alishikilia zaidi Barbara Kambogi. Kwa hiyo tukaenda kwenye interview. Baadaye kwenye interview nilikuwa mimi, Maulid, Oscar na Abu Yongo. Kwa hiyo ikawa ni package pia tofauti kutoka unafanya kazi EFM, unaweza ukatengeneza mazingira tofauti huko, labda ukawa consultant na ukapata pia na contract ya huku kwa ajili ya risk. So nikaingia Super Sports. So wakati nafanya kazi EFM nimeanza, baada ya mwaka mmoja, nadhani mwaka uliofuata ni mwaka wa 7 nadhani sasa nafanya kazi na Super Sports, ambayo hizo kazi zilikuwa kidogo ngumu kwa sababu ulikuwa every weekend lazima usafiri, unajua kwenda South kutangaza mechi za Premier League.
Super Sport. Kwenda South.
Nadhani baada ya issue ya COVID ilivyoingia, safari zikawa nadhani unajua, lakini bahati nzuri ikafungwa, ikaundwa, ikatengenezwa studio kubwa tu hapa ya kufanyia kazi.
COVID.
It was nice. Lakini pia ukaangalia probability usafiri, lakini ushasafiri sana kupita solo. Then before ushasafiri pia sana.